Hebu kilichokufurahisha kuingia katika dini ya Uislamu ni nini hasa yani?
Kilichonifurahisha kuingia kwa dini ya Uislamu, mara ya kwanza nilikuwa huko nyumbani, nilikuwa na sikuwa kwa hali nzuri sana.
Naam.
Tulikuwa na marafiki, tulikuwa tunakunywa pombe, tunalewa.
Naam.
Yaani nikitoka, nilikuwa nafanya kazi ya kupawaso.
Naam.
Nikitoka tu kazi hivi nikimaliza kuoga, jambo la kwanza ni kukimbia niende nikunywe pombe tukiwa na marafiki.
Naam.
Tukakaa na jamaa fulani, rafiki yangu na ni ndugu yangu pia wa familia.
Naam.
Kanieleza, unaona tuchukue mwelekeo upi? Nikamwambia mimi siwezi kukudanganya.
Mm.
Naonanga watu wanasema tu vile mimi niko Mkatoliki, natoka kwa Katoliki sijui naenda Friends Church, sijui naenda PAG, ati nimebadilisha dini.
Ehe. Naam. Weka.
Nikamwambia hapo si kubadilisha dini. Dini yenye mimi naona ni ya ukweli na yenye nitaenda kuifuata ni Uislamu.
Unasemaje usilimu alafu tutakupeleka shule hapa?
Wacha nipimie kwanza ndakuja.
Ama kwanza kaulize mkeo. She, naona uko na haraka, si hapa tuenda vizuri.
Tumeenda poa.
Sasa kama uko na swali aina yoyote, wewe unauliza tu. Hiyo ndio kuwa Muislamu. Lakini sisi katika Uislamu eti utumbukizwe sijui kwa maji kama sasa hivi vile kuna baridi hii, unaweza batizwa kweli?
Ah, siwezi kubali hii baridi bana.
Mtu anakutumbukiza na nguo hivi kwa swimming pool asubuhi.
Ngumu ngumu bro.
Si atakuua.
Bana, kwanza na hii baridi ya Nairobi bana, ndugu yangu haiwezekani.
Umewahi kutamani kuwa Muislamu hata siku moja?
Nishaitamani, lakini ila ile inanifanyanga nisikue sana ni ila ati ukifa hata ukiwa mahali huko unazikwa hapo hapo, unazikwa huko, watu wenu hawezi kuo, hiyo tu.
Hiyo tu.
Hiyo tu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama baad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu mpendwa mtazamaji popote pale ulipo, na karibu tena kwa mara nyingine awamu ya pili, baada ya kuwa tulikuwa tunaendelea na dawa na ikawa sehemu ile ina mkutano mwingine ambao pia ulikuwa na kelele nyingi, mziki na kadhalika, basi hatukuweza kuendelea. Kwa hivyo karibu tena kwenye awamu nyingine, na hapa sasa tuko katikati mwa jiji la Nairobi, sehemu inayojulikana kama Jeevanjee Gardens, na hapa wanakutanika vile vile watu wa imani mbalimbali, wanasiasa na watu kutoka mataifa mbalimbali. Kwa hivyo jisikie huru, jisikie amani kabisa, ili tuweze kusemezana katika yale ambayo yatakayokuwa ni yenye manufaa katika imani zetu. Mimi kwa jina ni Ramadhan Kuria bin Kagua, na kipindi ni Dawa Mitaani, channel Straight Path Dawa. Karibu usibanduke. Hapa niko na mmoja katika wahubiri wakubwa ambao wanafanya kazi katika maeneo haya na si mgeni kwenye chaneli yetu, Daudi, Sheikh Daudi, si ndio eh? Ni Daudi ama ni no, sio Sheikh, sio Sheikh Daudi.
Brother David, Brother Daud. Sheikh is your title according to the Bible. We are teachers. We are pastors.
So ukiona, subiri kidogo, ongea Kiswahili. Kuna watu wengi kule hawaelewi Kiswahili, hajui Kiswahili, na mimi Kiingereza sijui.
Na hiyo Swahili mimi sijui sana. No, najua Swahili. Ah, sasa tutafanyaje?
Naona hapo sasa it has become a big problem.
No, tutajaribu tu.
Sasa subiri kidogo, wait. Brother, just say hi.
Yes. Greetings to all of you who are watching us. It is a good thing to come and be again in this channel. I was here before with that bishop who was against polygamy, and we showed him according to the Bible that God is not against polygamy. So today I was approached by my friend again so that we can talk about many other things, especially on Jesus Christ, who Jesus Christ is, his resurrection, his death, and all those things that concern the Lord Jesus Christ. Yeah.
Welcome, feel at home. Have you subscribed to Straight Path Dawa?
I can't remember. I don't know.
You're not sure. Kindly do so. Now, brother, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe.
Ni swali nataka kuuliza.
Kwanza si ni salamu. Unajua hata maandiko yanasema nyumba yote mtakayoingia semeni kwanza amani iwemo humo. Kwa hivyo mimi nakutakia amani kwanza, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe.
Sasa iko kweli kweli iko sawa.
Mimi naitwa Ramadhan, ni Muislamu, na wewe pia tujulishe jina lako na imani yako, alafu swali.
Mimi ni realist. Sasa kuna swali ningependa kuuliza pande wa Waislamu.
Kwa hivyo hiyo realist ni sio dini.
Ni dini au ni...
Mimi ni mtu nachambua upande gani kwa ukweli.
Okay.
Sasa swali yangu ni upande wa Uislamu. Hii mnyama mbili ambaye naona shughuliki nao sana, umbwa na nguruwe. Ningependa wewe kama Muislamu nieleze kwa nini umbwa liwakosea nini, nguruwe likawakosea nini? Uniambie tu.
Yaani tushughulike kivipi? Maana ni wanyama wawili, ningependa mmoja mmoja kwa sababu sijui kwa nini umeuliza. Ema umeona Muislamu amezungumzia kuhusu mbwa au nguruwe, alafu sasa ndio weke swali vizuri.
Pengine wanapiga
Okay, naishi Isili. Na huko Isili naonanga umbwa ikikuja mbele ya Muislamu ni
Naam. Sawa, kuhusiana na swala la mbwa, mbwa ulimi wake ama mdomo wake ni najis, ni uchafu. Yale mate yake, ule unyevunyevu wake kiingia kwenye nguo ya Muislamu ni najis. Na Muislamu huwezi kuswali ukiwa na nguo ambayo iko na najis. Umenielewa hapo? Sio kitu kingine, lakini Muislamu anaweza akamfuga mbwa kwa ajili ya security ama mawindo na kadhalika.
lakini katika kusweat mbwa hutoa jasho lake kupitia ulimi.
Umeelewa hapo?
Na paka pia nitakuwa najis pia sababu
Hapana, paka sio najis. Paka sio najis. Paka Waislamu wanafuga paka katika manyumba, hana najis.
Paka hapumui kupitia ulimi. Hatoi jasho lake kupitia ulimi, kisayansi hiyo.
Umbwa haihusiani, hakuna mali inahusiana kivyovyote na mtume wenyu Muhammad.
Kama vipi yani?
Inasemekana kuna vile ali
Sasa hizo tunaita porojo. Hii kusema kwamba labda mbwa sijui alimuuma ama alimla mtume, hiyo ni porojo. Hakuna pahali imeandikwa. Ni porojo tu.
ni maneno tu.
Lakini kuhusiana na nguruwe, hebu tuangalie maandiko yanasemaje. Kama ni kula nguruwe, kufuga nguruwe, Qur'ani, nifungulie Qur'ani 5 anza aya ya 3.
Qur'ani ama ya 3.
Pia unaweza mkaribia aone mwenyewe, unamsomea akiwa anatazama. Hapo mbele.
Aya 5.
Mfungulie ajisomee mwenyewe.
Nimefika 5 kuanzia aya ya 3. Naam, amesema ajisomee mwenyewe, ndio hii.
Kama anaweza kusoma, hebu jisomee hapa.
Haya.
Unajua kusoma?
5:3 Qur'ani inasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Mmeharamishiwa nyamafu na damu na nyama ya nguruwe.
Sasa hapo tumeharamishiwa nyamafu, mizoga. Muislamu hawezi kuta tu eti ng'ombe sijui alikuwa ameuguaugua kafa kivyake, anakuja ati kumchinja akiwa amekufa tayari. Unatakiwa mchinja kama yuko hai, damu imtoke, na ile damu umesikia hapo ni haramu pia kwa Muislamu kuila ama kuinywa. Alafu pia na nyama ya nini?
Nguruwe.
Ya nguruwe. Kwa hivyo hiyo ni haramu kwetu. Na ndio maana unakuta Muislamu watu wakikuta sehemu watu wanatengeza mutura, ile mutura wanaita African sausage, kwa sababu watu wengi wanachanganya damu nini, mpaka uulize ina damu. Kama ina damu sisi hatuli. Umenielewa hapo?
Kweli nakuelewa, nimeelewa.
Sasa na mimi nikuulize kuhusiana na hii realist, yani hasa ni mfumo ambao mko watu wengi au ni wewe peke yako umeamua tu kuwa na mfumo kama huo?
Tuko wengi, si tuko wengi.
Mnaamini Mwenyezi Mungu yupo?
Tunaamini Mwenyezi Mungu yuko, lakini sisi ni kuuliza maswali, tunataka kujua huku ni pande gani, hata vile vile kwa Wakristo, Uislamu kwingine.
Safi kabisa, safi kabisa.
Ndio nasikia maswali kama hizo nimekuuliza. Sasa nikishachukua hiyo nachukua na peleka huko hivyo hivyo tu, tunaenda tunaenda pia Wakristo.
Asante. Wafikishie hivyo kwamba anayesema mtume ameliwa na mbwa, hiyo ni porojo. Wajulishe kwamba ni
Bado
ama umewahi kusoma pahali.
tutaichambua. Unajua ilisemwalo limo.
Bado kuna wengine wanasema
Kwa hivyo watu wakisema wewe huna akili, inawezekana ni kweli.
Kuna inaweza kuwa
Ujishike uangalie kama ipo.
iko itakuwa.
Bro, naomba nikusalimie. Amani ya Mwenyezi Mungu vile vile iwe nawe.
Iwe pia na
Kwa jina unaitwa nani? Mimi naitwa Ramadhan.
mimi nilikuwa Mkristo nikasilimu. Huu ni mwaka wangu wa 4.
Kwa hivyo wewe ni Muislamu.
Muislamu.
Wanakuita nani?
Abdalla Enganji Jomo.
Abdalla. Ongea kwa sauti kidogo Abdalla.
Abdalla Enganji Jomo. Natoka Enganji Jomo.
Enga?
Natoka Kakamega.
Inganje, Kakamega huyo.
Ni jina la Kiluya?
Lucky Luya kabisa,
La Kiluhya hilo kabisa.
Huyu mtu wa nyumbani kwenu hapa, eh?
nyumbani Ingo. Nyumbani.
Hebu mkoroge kidogo, napenda mnapokoroga najifunza kidogo.
Naam. Ndugu yangu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ingoni ena.
Khayega.
Khayega, hata Khayega nimekuwa hapo juzi tu. Khayega tumekuwa hapo juzi, tumefanya dawa pale. Tukaingia pale Mkumu, Eregi, Kaimosi, tukapiga tukarudi.
Sasa mimi ukiwa Khayega, Khayega tu ukishuka Khayega kwa post hapo njia ya kwenda Shinyalu, kutoka hapo hadi nyumbani ni 20 bob.
Naam. Naam. O, kutoka hapo Khayega. Hiyo barabara naijua kabisa.
Hadi kwetu. Ukifika Ikuyo hapo ndio nyumbani.
Oh. Pia kuna sehemu pale inaitwa Lugango nadhani.
Sasa Lugango ni mbele kabisa huko.
Mbele. Vizuri sana. Karibu sana katika dini. Na tumefurahi sana kukutana na mwenzetu ambaye alisilimu akaingia katika dini ya Kiislamu. Hebu kilichokufurahisha kuingia katika dini ya Uislamu ni nini hasa yani?
Kilichonifurahisha kuingia kwa dini ya Uislamu, mara ya kwanza nilikuwa huko nyumbani, nilikuwa na sikuwa kwa hali mzuri sana.
Naam. Naam.
Tulikuwa na marafiki, tulikuwa tunakunywa pombe, tunalewa.
Naam.
Yaani nikitoka, nilikuwa nafanya kazi ya kupawaso.
Naam.
Nikitoka tu kazi hivi nikimaliza kuoga, jambo la kwanza ni kukimbia niende nikunywe pombe tukiwa na marafiki.
Naam.
Tukakaa na jamaa fulani, rafiki yangu na ni ndugu yangu pia wa familia.
Naam.
Kanieleza unaona tuchukue mwelekeo upi? Nikamwambia mimi siwezi nikakudanganya.
Mm.
Naonanga watu wanasema tu vile mimi niko Mkatoliki, natoka kwa Katoliki sijui naenda Friends Church, sijui naenda PAG, ati nimebadilisha dini.
Ehe. Naam. Weka.
Nikamwambia hapo si kubadilisha dini.
Mm.
Dini yenye mimi naona ni ya ukweli na yenye nitaenda kuifuata ni Uislamu.
Naam.
Akaniambia gota, nikamwambia tu gotanie. Akaniambia tarehe fulani twende Ilesi. Wewe unajua Ilesi hapo mosque.
Ilesi, msikiti wa Ilesi tumekuwa pale juzi.
Hapo ndio nilisilimishiwa.
Oh, hapo kwa msikiti wa Ilesi hata imamu wake tumekuwa naye juzi.
Akaniambia tuende, ila hiyo siku kufika roho yangu ikawa ngumu, mimi sikuenda, yeye akaenda. Akakuja Ijumaa iliyofuata akaniambia unajua sitaki ujinga. Tuliambiana tunaenda huku.
Naam.
Huku hakuna mambo sijui nini na nini, watu wanakudanganya uongo.
Naam.
Nikamwambia hata mimi sifuati mambo na watu.
Naam.
Mwenyewe naenda huko na nia yangu.
Naam.
Hii siendi, nitaenda ijayo. Pia akaenda peke yake. Iliyofuata mamangu akaniambia ukiamua kitu kama mwanaume, yeye ni wa kuweka, ukiamua kitu unataka kwenda pahali fulani, mimi siwezi nikakuzuia, ndugu zako akuzuia.
Naam.
Enda fuata Mungu wako, amini ibada zenyu zenye mtafanya huko. Bora usiniue. Nikamwambia huyu watu huko. Juu nilipokuwa mechanic pale Khayega, Ramadhan Lot, ulisikia ameua mamake?
Naam.
Akaniambia hapana, babake alimuua. Akaniruhusu mimi nikaenda huko, kaa huko vizuri.
Mm.
Hapo huwa naenda hapa jamii, hapa hii ya Krogon ama naenda ya Kiamaiko.
Naam. Na uzuri katika Uislamu, mahali penye unapata msikiti unaingia pale moja kwa moja.
Hakuna cha kuamshwa usema ati naitwa mtu fulani, nimetoka pahali fulani, hapana. Nilipokaa wewe unakaa tu.
Penye umeingia unaingia pale na hakuna kuulizwa majina.
Hakuna cha majina.
Na hakuna kufanyiwa introduction mara tumepata mgeni kwamba hapa sadaka itaongezeka.
Hakuna cha hakuna, hakuna, hakuna.
Kama kuna msikiti umeingia ukapatiwa bahasha lazima uweke 1000.
Hamna.
Hamna.
Hamna. Hata Tasia nimekaa huko, nimeishi huko. Kwanza huko ndio nilienda madrasa nikaanza kufundishwa vizuri sana.
Naam.
Ndio nyumbani hatukuwa tunafundishwa. Nyumbani kupata mtu wa kufundisha vizuri ni vigumu sana.
Karibu sana katika dini.
Nilikuwa nimetafuta hii haya. Kuna aya inayosema Yesu hakufia msalabani. Na kuna jamaa huwa ananichanganya kabisa na ananiambia leta Uislamu wako nataka kuona hapa. Nijaribu kufikiria hiyo kitabu inakuanga kitabu gani imenipotea.
Leo utapata.
Leo utapata.
Sijui nitafute kalamu na karatasi niandike hapa hivi.
Tafuta tu kalamu na karatasi.
Huyu nishawahi muona nikiwa nyumbani na Jehovah Wanyonyi mara mingi kwa Jehovah Wanyonyi tunaingia kwa Jehovah Wanyonyi.
Kwa hivyo sura yangu si ngeni kwako.
Si mgeni, nimeiona mara mingi sana.
Karibu sana.
Acha niombe kalamu.
Tutakupatia vitabu. Tulia tu, utaandikiwa. Ama una haraka ya kuondoka?
Siondoki sahi.
Vizuri sana. Mpendwa mtazamaji, unasikia huyu rafiki yetu, ndugu yetu katika imani, ni mtu aliyeingia katika dini takriban miaka 4 iliyopita, na anasema yani akatumia akili yake, sio kwamba kaingia tu bumbumbu. Yeye alifanya maamuzi ya kiutu uzima akawa Muislamu. Na tangu ameingia katika Uislamu amebadilika maisha yake. Anasema alikuwa mlevi, alikuwa anafanya mambo mengi tu ambayo hana mwelekeo. Sasa hivi ukimwangalia hivi mwenyewe mashallah, ana nuru, ana nuru ya Uislamu. Naona kijana mtulivu. Tena unaona anavyotabasamu, bila shaka utaona Muislamu. Sio vibaya rafiki yetu tukusalimie, naona unakaa mbali na tujue kama ni Muislamu mwenzetu au ungependa kuwa Muislamu au vipi?
Mimi ni follower wenyu mkubwa sana kwa TikTok.
Yeah? Yeah?
Mimi ni follower wenyu mkubwa sana kwa TikTok.
Oh, mashallah, karibu sana. Sheikh, karibia pia uje usalimie hapa. Unaitwa nani brother?
Naitwa Evans Odipo.
Evans nani? Odipo.
Umegonga ndipo.
Kweli kweli. Kweli Sheikh.
Sasa we ni mtu kutoka sehemu gani?
Mimi natoka magharibi mwa nchi, Western.
Western. Kumbe lugha moja tu, lakini kidogo huwa zinatofautiana sana kule.
Kidogo tu lakini si sana.
Asante sana. Muislamu, Mkristo, mpagani?
Mkristo.
Mkristo. Na leo brother Odipo, ungependa kuuliza nini? Maana tumekutana live sasa.
Sasa Sheikh, mimi niko na marafiki wengi Waislamu. Sasa baadaye ndio nikakuja nikaambiwa kwamba kuna Waislamu wa Ahmadiyya, Waislamu sasa kama nyinyi, na naambiwa kuna wengine wa Shia. Tofauti ni nini?
Hivyo ni vikundi tu, Uislamu ni mmoja. Isipokuwa kama vile nyinyi tunasikia Waluya, alafu mnakuwa kuna watu wametoka sehemu hii, wengine wametoka kwa baba mwingine huku, si mama tofauti labda. Hayo ni makundi tu, lakini Uislamu tulioachiwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au Uislamu Mwenyezi Mungu aliyouleta kwa mtume ni Uislamu mmoja. Hebu nisomee 302 Qur'ani.
Naam.
302 Qur'ani.
302 Qur'ani.
Hizi vitu zingine ni political.
302.
Tatu ni wapi? Ni huku, sio huku. 302.
302.
Inasemaje?
Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Hebu msogele huku. Alafu Odipo, unajua kusoma wewe mwenyewe?
Najua kusoma Kiarabu si Kiarabu.
Hebu soma. Soma tu tafsiri ya Kiswahili.
Oh. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmeshakwisha kuwa Waislamu kamili.
Waislamu kamili, sio kwamba waalika salamu.
Sheikh, assalamu alaikum. Si waleka. Usiseme waleka, hiyo ni haramu.
Subiri kidogo.
Dawa, piga dawa baba na usichoke. Ile ilikuwa maswali tu ya kupima pima watu. Mimi Muislamu kaka.
Wewe ni Muislamu, unanipima imani?
Dawa piga, mimi nimeshukuru sana. Pigeni dawa.
Huyu anasema ni Muislamu, alikuwa ananipima.
Mzidi kuipige.
Amin.
Dawa?
Muipige kabisa.
Amin.
Amina, amina inshallah.
Hii ndio dawa hii inaitwa dawa.
Sasa ulisema jina lako ulisema nani?
Mimi naitwa Juma. Naishi pale Isili. Ni Muislamu kamili baba.
Vizuri sana.
Asante sana. Alikuwa amesema ati ni realist.
Ati ni realist.
Sijaelewa hapo. Mashehe zetu tuadvaisini hapo kwenye comments kama inafaa Muislamu kuficha Uislamu wake kwa ajili ya kuwajaribu Waislamu wenzake. Sasa Bwana Odipo, simeona hapo Mwenyezi Mungu amesema tusife isipokuwa tumekuwa kina nani?
Waislamu kamili.
Hii ingine ni politics.
Okay. Sasa ndio nimejua ukweli.
Sasa una swali lingine ama ungependa kuwa Muislamu?
Hiyo ndio ilikuwa swali yangu.
Hujapendezwa bado kuwa Muislamu?
Mi napenda Waislamu sana, lakini bado siku ingine inshallah ndakuja.
Ama naye pia umeficha white kama mwenzako?
La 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 la. La.
Wewe ni Mkristo.
Mi ni Mkristo.
Dhehebu gani labda?
Katoliki.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Hapo hapo hapo.
Maria Mtakatifu, mama ya nani?
Mama ya Mungu.
Tuko Katoliki.
Kama ni imani yako, wala usikane, wala usiogope. Kama kweli unakiri imani hiyo. Mnasema Maria Mtakatifu, mama wa nani?
Mama wa Mungu.
Huwa unasali hivyo wewe?
Siku hizi siendi kanisa sana, lakini kitambo ulikuwa nasali hivyo.
Kwa hivyo sasa hauna mazoea kwenda kanisani kwa sasa.
Sasa mimi nafanya kazi na Waislamu. Sasa ni mara mingi msikiti uko hapo, tunakaa hapo hapo. Sasa inakuwa kwenda kanisa saa zingine ni vigumu sana.
Kwa hivyo wewe unaishi karibu na msikiti.
Hata penye tunafanya kazi kuna msikiti.
Kwa hivyo wewe ni rahisi kwako wewe sasa kuwa Muislamu kuliko kuwa Mkatoliki.
Ni rahisi sana.
Silimu, sema ashhadu.
Upate kazi rahisi.
Nikusilimishe. Hii story ya sijui nini unakaa ati huna dini, unatembea tembea tu mtaani, huna dini. Ni riski. Tena dini ya haki, dini ya Uislamu. Wewe umesema ni follower wa TikTok.
Sana follower wako sana.
Ina maana kama wewe umenifollow, bila shaka umeona ukweli.
Unaona vile watu wanasilimu, wanaingia katika dini makundi kwa makundi.
Nimeona mafunzo yako, nimeona dua dawa yako, nimefuatilia sana kwa mtandao.
Sasa nini kinakuzuia? Ama ni shetani anakuambia hapa nyuma, we usiende huko? Unajua kwetu watu huwa wako na shida ya kuingia katika Uislamu kwa sababu ya mashamba. Ukiwa Muislamu unaambiwa usije hapa, hatukupi hata ng'o. Sasa wewe labda na wewe unakataa kusilimu labda kwa sababu gani?
Nafikiri labda muda tu ndio hujafika, lakini nitakuja inshallah.
Mimi naona muda umefika.
Siku nyingine nitakuja.
Mimi naona muda umefika.
Kweli? Siku nyingine nitakuja.
Haya bwana, atulibatizwa nani?
Evans.
Evans. Hebu tuseme kwa mfano ukisilimu leo unaweza taka kuitwa nani?
Nikisilimu leo natamani kuitwa Abbas.
Hilo jina umewahi kusikia mtu amechagua hata mtaani?
Hamna, yeye atakuwa wa kwanza.
Bimaana labda uko na rafiki anaitwa Abbas.
Hapana.
Na ni miongoni
Sasa kwa nini hili jina Abbas unataka likae pembeni na wewe pembeni? Kwa nini ingia katika imani ya Uislamu?
na ile la Evans hata kwenye Biblia aliko, ile la Evans hata kwenye Biblia bado hakuna,
Kwa hivyo tukupe muda ukae ufikirie fikirie.
Fikiria fikiria kidogo, alafu baadaye ndakuja.
Na kwani vile umefuatilia, si unaona kusilimu sio kazi ngumu?
Najua kusilimu si kazi ngumu.
Wao unaona wakiambiwa waseme nini?
Ashhadu hivyo hivyo.
Ashhadu manake nashuhudia, La ilaha, kwamba hapana mola mwingine, hakuna Mungu mwingine ila Allahu, ila Allah. Wa ashhadu, na vile vile nashuhudia anna Muhammadan, kwamba Muhammad abduhu, ni mja wa Mwenyezi Mungu, wa rasuluhu, na ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kuna kazi ngumu hapo?
Si kazi ngumu.
Kwa hivyo kama hutaki kutamka hii shahada, ima mambo ni mawili. Hutaki kukana miungu kamkubali Allah peke yake, au unamchukia Mtume Muhammad hutaki kumkiri.
Sasa tuseme mimi
Alafu mbona umerudi huko? Unajua umesema shahada na ukarudi nyuma.
kama kuna mtu anapenda Waislamu sana hasa hata kwetu, tuseme ni mimi. Kwa sababu nimekaa nao, ile itikadi watu walikuwa wanasema sijui Waislamu wako vivi, wako vile, nimekaa nao, sijaona hata wengi ni marafiki zangu, wengine ni mashehe bado, maustad.
Ndio.
Sijaona hiyo mambo watu walikuwa wanasema.
Ngoja nikuitie Sheikh hapa akupe nasaha kidogo, alafu utafanya maamuzi mwenyewe. Huyu rafiki yako mnajuana au ndo mmekutana leo?
Hatujuani.
Hamjuani. Leo mmekutana. Hebu ulizaneni majina, umetoka wapi, nini? Hujatuambia Western wapi wewe?
Busia, Busia.
Busia. Busia ni mbali kidogo. Hapo ni boda ya Kenya na Uganda.
lakini barabara ni ile moja tu vile inaenda.
Barabara ni moja. Lakini tuliambiwa ni nyingi. Ukitoka Kisumu unaweza ukapita Kakamega, mwingine akapita Yala.
Unaweza ukapita Yala kule na
Sheikh, karibu sana kwanza uje utoe nasaha kwa huyu kaka. Dakika hii 60 seconds. Dakika moja. Anaitwa Odipo kutoka Busia, Kenya. Anatamani sana kuwa Muislamu lakini hajaamua.
Habari yako? Asalamu alaikum.
Kwanza salimia Waislamu pale, alafu
Asalamu alaikum. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mesema naitwa Odipo. Shida iko wapi?
Shida ipo mahali.
Aha.
njoo hapa ndo akupe mic.
Shida haipo mahali.
Aha. Ama unaogopa maika?
Hapana, hapana. Hapana.
Shida iko wapi?
Shida ipo mahali.
Ukweli umeuona.
Ukweli nimeuona na nimefuatilia mafunzo kidogo.
Aha.
Hata kwa wale mashehe mnasemanga wako na tajriba sana.
Tunasema sisi.
Watu kwa comments zenyu hapo na vile nimesoma soma kwa mitandao.
Wewe ni mwanaume kamili.
Kweli.
Sasa tuanze na hapo. Unajua sasa kuna vitu vingine havihitaji andiko. Kuna vitu vingine vinahitaji maamuzi. Wewe mwenyewe na akili yako ukaa. Kama ingekuwa ni mambo haya ya kilimwengu, umeona kabisa kwamba una haja ya kuoa na mchumba umemuona, umempenda, yuko na kila sifa ambayo unataka.
Naam.
Una sababu gani ya kuchelewesha useme sasa mimi huyu ndio nampenda lakini bado sijaamua kumuoa?
Mwanaume hawi hivyo. Mwanaume ni ukiona jambo hili linakufaa unafuata, hasa katika masala ya kiroho. Vitu vingine ni zawadi Mungu anamtunuku mtu, sio kila mtu ataona ukweli na afuate. Sasa ukiona Mwenyezi Mungu amekupa hint na umeona kwamba hapa kuna ukweli, hauna sababu ya kuchelewa.
Kweli.
Huo ndio wasia wangu. Alafu mimi nimekaa sana huku kwenu, nimefanya kazi huko karibu miaka 6.
Ala.
Uislamu ndio dini ya Mjaluo halisi.
Luya.
Uislamu ndio dini ya Mluhya halisi. Tofauti labda ni ile lugha ambayo inatumika katika ibada za Kiislamu, tunatumia lugha moja kote. Sio kwamba eti sasa ukifika Kisumu utasikia watu wanaswali Kijaluo, ukifika Kakamega watu wanaswali Kiluhya, ukifika China watu wanaswali Kichina.
Naam.
Lugha huwa ni moja.
Moja.
Sasa hiyo ndio watu wengi wao wanatatizika. Kwa hivyo kama Mwenyezi Mungu amekumulika na umeona nuru na umejua ukweli mahali huko, umeona hiyo ndio dini yako halisi, usijipatie visababu, kwa sababu wewe unaamini kuna shetani, unaamini yuko shetani. Kazi ya shetani ni nini?
Kuharibu.
Basi kazi ya shetani,
Ni kuharibu.
mwalimu, una andiko
Hebu Yohana 10:10 inasemaje?
Yohana 10:10.
Sheikh wetu anaitwa Sheikh Rajab Gakuria. Oh, anachomoka kidogo. Nilikuwa nimemshika mateka kidogo. Hebu subiri, si umeuliza kama kuna andiko? Sasa wacha nijaribu kuona kama litafaa.
Yohana.
10:10. Yohana 10:10 inasemaje?
10:10 Yohana.
Maana kamuuliza kuhusu shetani kazi yake ni nini? Alafu Sheikh ananishikanisha, una andiko na anatoka. Sasa inasemaje?
Yohana 10:10 inasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima.
Hii ndio kazi ya shetani. Afanye nini na nini na nini?
Mwivi, mrudia tena.
Mwivi ndiye shetani hapo. Kazi yake, hebu soma tena.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Aibe na kuchinja na kuharibu. Umesikia kazi yake?
Nimesikia.
Ndio kazi yake hiyo.
Sasa Odipo yeye yuko sawa kiimani na kila kitu, lakini kuna huyo mwizi hapo, kazi yake anakuja kuharibu sasa.
Anaharibu imani yake.
Anaharibu imani na kukutia shaka na kuvuta time eti hujaamua.
Hadi ufe hujakuwa Muislamu.
Odipo.
Naam.
Unajua sisi huwa tulazimishi mtu. Naweza nikakung'ang'ania silimu silimu, kama kusilimu ili kunifurahisha. Haiendi hivyo. Lakini wewe kwa kuwa umeniambia ni follower, unanifuatilia na ufuatilie na mashehe wengine vile vile. Kuna shehe kama huyu, ukimuona siku nyingine msimamishe, soma kitu kwake, au ukisilimu pia mshike. Ni mwalimu wetu huyu.
Kweli.
Amenisomesha pia mimi. Nilipoingia katika Uislamu, maana sikuzaliwa, sikulelewa katika Uislamu. Niliposilimu alikuwa hapa bumper to bumper na mimi.
Ndiye alikuwa mwalimu hapo.
Unasemaje usilimu alafu tutakupeleka shule hapa?
Wacha nipimie kwanza ndakuja.
Ama kwanza kaulize mkeo. She, naona uko na haraka. Naona uko na haraka. Njoo tusalimiane kidogo brother. Njoo tu dakika moja. Njoo.
Ruksa.
Yes, ruksa.
Sawa Sheikh.
Karibu sana Odipo. Unaenda wapi? Mambo bro.
Poa.
Amani ya Mungu pamoja nawe.
Pia nawe.
Unaitwa nani?
Naitwa Martin.
Martin nani?
Martin Maingi.
Ohoro wako Maina.
Tumuru.
Mimi ni Muislamu, naitwa Kuria. Wewe naona ni mtu wa nyumba.
Ni mtu wa nyumba.
Modo wa nyumba kumako.
Kumalika.
Haha, Thika. Thika ni karibu sana. Sisi ni Waislamu. Na wewe?
Ah, mimi sina dini yoyote bado.
Bro, una dini?
Ah, sina dini bana. Nilikuwa Christian lakini eh.
Ukachoka. Maina, hujawahi kufikiria hata siku moja kama unaweza kuwa Muislamu?
Ah, bado sijafikiria bado kidogo bana.
Hujawahi fikiria. Sasa leo mimi nakupiga ile kickstart. Kwanza ufanye nini? Uanze kufikiria kuhusu Uislamu. Wewe ulie aithiramu hayari ni andũ a mũthemba ũ nĩkĩ marutanaga? Unaelewa? Usisikilize porojo za watu huko nje, sijui anasema sijui nini, sijui mtume wao, sijui maneno mengi. Unatakiwa uulize Waislamu kama sisi, Kama umesikia maneno ambayo yanakuchanganya, unakuja unamuuliza Muislamu. Na huenda labda ukimsimamisha barabarani asisimame, lakini sisi tumejitoa, tumekuja kuulizwa. Yale tunaweza kuyajibu tutawajibu. Yale ambayo hatuwezi tunaenda kuuliza waliosoma zaidi yetu. Umenielewa?
Nikuelewa.
Hebu uliza swali moja ambalo linakusumbua sumbua ama ungependa kujua kuhusu Uislamu.
Mi kenye ningeuliza mambo ya Kiislamu, unaanza vipi ndio ukuwe Muislamu ama njia zenu mikakati yenu iko vipi?
Asante sana. Kaka ameuliza swali la maana sana, nauliza ili uwe Muislamu unaanzaanzaje? Nitaongea kwa lugha hizi kwa kuwa nimeona ni mtu ambaye pia anaelewa lugha ya kutoka Thika. Pia inakuwa vizuri zaidi kwa wale ambao wanaongea lugha yake wasioelewa Kiswahili. Kwa Muislamu ni kuamini kwamba anastahili kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, ambaye hana mtoto, hana familia, hana baba, hana mama. Yeye ndiye mwanzilishi wa kila kitu na msimamizi wa mambo yote. Ate gwĩtĩkia Ngai nĩ ũmwe, ũtarĩ mwana, ndarĩ ithe kana nyina, nĩ Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa indo ciothe, mũrũgamĩrĩri wa indo ciothe. Nwanyita?
Nanyita.
Ucoke kisha jambo la pili ni kumkubali Mtume Muhammad kwamba ni mtume wa mwisho, nabii wa Mwenyezi Mungu aliyetumwa kwa watu wote duniani. Na Yesu vile vile ukiwa Muislamu lazima mkubali kama mtume wa Mwenyezi Mungu. Ati no nginya wĩtĩkie ati mũrekio Muhammad niwe wa mwisho kana wa mũthia kũrekio nĩ Ngai mwene hinya wothe eta mũnabii gũkũ thĩ. Na Jesu mũrũ wa Maria kana Mariam ũmwĩtĩkie atĩ onake no mũrekio wa Ngai, no ũcio atũmirwo kũrĩ ciana cia Isiraeli o ta ũrĩa ibuku rĩrauga thĩinĩ wa Mathayo 15 mũhari wa 24. Umeelewa hapo?
Nimeelewa.
Si hapa tuenda vizuri?
Nimeenda poa.
Sasa kama uko na swali aina yoyote, wewe unauliza tu. Hiyo ndio kuwa Muislamu. Lakini sisi katika Uislamu eti utumbukizwe sijui kwa maji kama sasa hivi vile kuna baridi hii, unaweza batizwa kweli?
Ah, siwezi kubali hii baridi bana.
Mtu anakutumbukiza na nguo hivi kwa swimming pool asubuhi.
Ah, ngumu ngumu bro.
Si atakuua?
Bana, kwanza na hii baridi ya Nairobi bana, ndugu yangu haiwezekani.
Hatari sana, hatari sana. Kwa hivyo nimefurahi sana bro, umesema Maina. Na jina lingine umesema nani?
Mate.
Mato Martin. Mimi naona nishapata rafiki mwingine hapa, bwana Martin. Sijui kama uko na swali lingine ungependa kuuliza.
Tuseme sasa nimeamua nataka kuingia kwa dini ya Kiislamu. Ndio umenielezea mikakati yenu na nini na nini. Unaweza patikana vipi yani ndio? Ama ile nasikia umeitanga sijui darasa sijui lazima
Kumbe umesikia darasa, inaitwa madrasa. Ukitaka kuwa Muislamu na umempata tuseme Muislamu anapita, unaweza ukamuuliza kama anaweza kukusilimisha, kama ana uwezo huo, kama anaelewa, amesoma anaelewa. Lakini na imani Waislamu wengi wanajua kusilimisha mtu. Akutamkishe tu maneno hayo. Lakini hata wewe mwenyewe leo ukakiri kwa kinywa chako, ukaamini na ukatamka maneno ambayo nimekuambia kwamba useme hapana mwingine isipokuwa ni Allah, Mwenyezi Mungu peke yake anastahili kuabudiwa, na nakubali Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ukakubali na maneno ambayo amekuja nayo. Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si mwana wa Mungu wala Yesu si Mungu. Mungu ni mmoja. Tayari wewe ni Muislamu hata bila kutamkishwa na mtu. Lakini kwa sasa kama unataka kuwa Muislamu, Jamia Mosque unajua pahali ipo?
Jamia Mosque naielewa, lakini wengi wengi ni wajeuri bana, wanaweza kauliza mtu bana vipi mambo ya nini akakutusi bana. Waislamu wengi ni wajeuri sana.
Sio wajeuri, labda tu ni kutoelewana. Ni kutoelewana, alafu tuwasamehe. Kama kuna mtu ambaye alikufanyia ujeuri tumsamehe tu, si ndio?
Kweli kabisa.
Ukifika pale msikitini kuna askari wako pale mlangoni, umwambie mimi nimekuja nataka kuwa Muislamu. Ofisi ya dawa iko wapi? Ofisi ya nini?
Ya dawa.
Utaonyeshwa ni pale, watakusilimisha, wakupatie certificate, watakupa vitabu na utaanza kusoma pale pale.
Oh, pale.
Unafanya kazi gani bro?
Kwa sasa sina kazi, lakini saa ile inanishikilia kidogo, nafagia na watu wa manispaa, angalau napata hata 300. Hiyo ndio imekuwa ikinisimamia kwa lishe yangu bana.
Vizuri sana, vizuri sana. Kwa hivyo uko na swali lingine ungependa kuuliza?
Ah, mimi sina swali lingine, mimi nishaelewa kila kitu sasa.
Safi sana. Ngoja nikununulie kahawa na usionyeshe mtu, usimuonyeshe, sawa?
Haya haya. Nashukuru.
Asante sana. Bro, kama uko na maswali ungependa kuuliza Waislamu, njoo unisalimie basi tukimalizia.
Naona mnakaribia karibia, karibuni. Mimi nilikuwa nafunga. Mimi naitwa Ramadhan, ni Muislamu. Na huyu ni Abdallah. Huyu tumemkuta hapa anatuambia pia alisilimu kama 4 years ago. Huyu anaitwa Khalifa, ni Muislamu. Na nyinyi?
Tutaanza na huyo ama tutaanza kwa?
Naanza na wewe.
Mimi hujaniuliza hata jina yangu.
Ndio nataka nijue jina lako na dini yako.
Majina yangu kwanza nianze na majina. Samuel Mwangi, na ni kama sina dini.
Haya, Samuel Mwangi na hana dini. Asante sana. Na wewe?
Mimi Lennox Ngei, mimi ni Mkristo.
Mkristo. Madam, habari? Amani ya Mungu iwe nawe. Tukusalimie tu, wala usiogope. Tujuane. Asante. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Iko pamoja nami.
Asante. Hata mimi niko na amani kabisa. Jisikie pia uko huru kuuliza swali. Sisi ni Waislamu au ni Wakristo? Huyu Mkristo, huyu hana dini.
Mimi ni Mkristo pia.
Ungependa kuuliza nini kuhusu imani ya Waislamu au unajua nini kuhusu Uislamu?
Mimi najua Waislamu ni waaminifu wenye wanaamini. Lakini kuna wengine si waaminifu, lakini wenye wanaamini dini, wenye wanafuata dini wako sawa. Mimi huwa sipigani nao kabisa.
Umewahi kutamani kuwa Muislamu hata siku moja?
Nishaitamani, lakini ila ile inanifanyanga nisikue sana ni ila ati ukifa hata ukiwa mahali huko unazikwa hapo hapo, unazikwa huko, watu wenu hawezi kuwa hiyo tu.
Hiyo tu.
Hiyo tu.
Mengine unafurahia
Mengine nafurahia kabisa.
mavazi.
Mavazi iko sawa kabisa.
Kwa hivyo nikuletea baibui utavaa.
Mimi nitavaa buibui, mimi mwenyewe navaa dela napenda.
Yeah. Sasa kama kufa na kuzikwa haraka haraka ndio inakuzuia kuwa Muislamu, wewe usiandike tu wasia kwamba mimi nikifa niwekwe wiki moja kwenye baridi kali sana, watu wetu waje wanicheke kidogo, wachange. Na saa hii hivi saa hii watu wenu kuna mtu amekutumia tadhao leo?
Hakuna mwenye amenitumia.
Najua ukifa saa hii wataanza kuja kulia wakitoa pesa pale kwa mchango.
Najua.
Kwa nini?
Sasa unajua hiyo ni ile ni juu tulikuwa tunakaa nao, walikuwa wananipenda, wamenini na wanajua saa hii.
Na ukifa njaa alafu wanakuja kuchanga baadaye, itakusaidia vipi ile hela?
Njaa nayo siwezi kufa njaa nayo. Juu kwamba nafanya kazi siwezi kufa njaa.
Ndio. Asante. Sasa unakaribishwa kwenye Uislamu, na unaona hiyo kuzika mtu haraka ndivyo ilivyokuwa hata zamani, hata kwenye maandiko yote. Hata Yesu, mnaamini kwamba Yesu amekufa msalabani. Aliyemzika ni mtu huyu tajiri mmoja alikuwa anaitwa Yusufu Arimathea, ndio alienda kwa Pilato akaomba ati mwili ushukishwe, ashukishwe ule mwili.
Mmoja.
Akaenda peke yake siku hiyo hiyo au kesho yake.
Alizikwa siku hiyo hiyo.
Wale akina Anania na Safira katika Matendo 5:6, sio? Anania alipokufa aliwekwa mochari.
Hapana.
Na huyo anaitwa Safira mkewe.
Sijasikia hapo ati kama amewekwa mochari.
Siku hiyo hiyo. Hii mambo ya kuweka, hii mambo yamekuja juzi. Sababu ni biashara pia za watu.
Biashara.
Mkiweka mwili pale mochari mnalipa per day, si ni kweli?
Ni kweli.
Alafu kuna embalming, sijui dawa, sijui amekuwa nini na nini. Mnalipa mlipi?
Tunalipa.
Alafu pale mnakodisha ile house, si ndio?
Tunalipa.
Mnanunua sanduku very expensive.
Unajua ni kulingana na familia ama venye watu watataka.
Sasa nyinyi mlitoa wapi kwenye maandiko kwamba mtu akizikwa lazima mkanue sanduku na nguo mpya na nini na nini?
Sasa unajua hiyo ni mambo ile hiyo ya kitambo, hiyo ni ya kitambo. Sasa hii ni ingine imekuja ya kidijitali, mzungu alikuja nayo.
So hii imepitwa na wakati.
Hajapitwa na wakati.
Mnafuata mzungu.
Sifuati mzungu, lakini unajua ni ile mimi nimelelewa nikiwa Mkristo, ni ile nimepata kukifanywa, so mimi siwezi geuka na hiyo maneno ama vipi?
Sawa, tuseme hivi, kwa mfano uandike wasia kwamba nikifa nisizikwe siku hiyo hiyo, watu wetu wakusanyike. Bila hilo tatizo kuna lingine?
Hakuna lingine.
Unaonaje usilimu sasa, alafu wewe kaandike tu naambia watu wenu, mimi nimekuwa Muislamu ila nikifa msikubali nizikwe haraka, mniweke kidogo. Ni sawa?
Lakini unajua nayo saa juu sijajitayarisha, siwezi sema nimesilimu saa hii. Kweli kusema ukweli ama vipi?
Nyumbani ni wapi?
Nyumbani kwetu mimi nimetoka side za Nyahururu.
Kwa hivyo napita kwetu Nyeri, unaenda
Mi pia mimi Nyeri ukoo wetu kabisa kabisa, babu yangu na grandmother wangu wametoka Nyeri.
Nyeri sehemu gani? Naona kama tunafanana mimi na wewe.
Kwetu ni Karatina.
Si unaona hapa Karatina na Mukurweini ni hivi.
Ni kweli ni karibu.
Tukipiga nduru mnakuja kuangalia kulikoni.
Kweli.
Si ndio? Karibu kwenye dini ya haki.
Na unakaribishwa pia. Unaona, kwa mfano uko na maswali yako. We bro Mkristo, unakimbia kwa nini? Una haraka? Mimi najua wewe una haraka, ndio maana kwanza nikaongea na madamu, akiondoka tunabaki sisi hapa wanaume. Wamama wanaenda mapema kutayarisha sapa, si ndio?
Kweli.
Sasa huyu tumwachilie, lakini ukitaka kuwa Muislamu, unataka kupata any information, hapa Jamia Mosque kuna ofisi inaitwa Dawa Office ama Information Office iko pale. Unaenda unakaa chini, unakaribishwa chai, unauliza maswali yako yote. Ukitaka kuwa Muislamu hapo hapo, ukisilimu unasoma hapo hapo. Umenielewa?
Sawa sawa, nimeelewa.
Karibu sana.
Sawa, asante kaka.
Na wewe muciĩ nĩguo?
Ndĩ mũciĩ, ndĩ mũciĩ, ndĩ mũciĩ biũ.
Asante sana. Ati inshallah. Huyu. Asante sana. Bro, kwa nini huna dini?
Ni
Huyu anasema ana haraka. Sawa, uko na swali ungependa kuuliza Waislamu ama kusilimu?
Ah, mimi sina swali yoyote. Niko sawa tu. Mm.
Okay, na mimi nikuulize swali.
Mhm. Niulize.
Unaenda wapi?
Ah, kuna mtu ananingoja pale hivyo kwa gate.
Kwa gate. Ndio yule pale. Basi nenda muone alafu urudi.
Ah, sasa sina, nakuja tu saa hii.
Okay, sema inshallah.
Inshallah.
Karibu. Karibia tu bro. Yeah? Ama mimi nikaribie? Sawa, nitakuja hapo. Bwana Mwangi sio?
mm.
Bwana Mwangi, unaelewa nini kuhusu Uislamu kwanza kabla sijaenda sana?
Kulingana na mimi naelewa Uislamu vizuri sana.
Okay.
Uislamu naelewa vizuri.
Ndio.
Hata nilikuwa Muislamu. Nishaisilimu, lakini sijui niseme, sijui nitumie njia yenye inafaa kidogo nikarudi nyuma. Na tena kwenye nilikuwa nimerudi, nilikuwa nimetoka ndio niingie kwa dini ya Uislamu, huko sikurudi. Unaona? Na ile kitu ilifanya kidogo nikasema nikae hapo katikati, but ila natambua Mwenyezi Mungu. Natambua Mwenyezi Mungu mwenye ameniweka uhai mpaka saa hizi, mwenye amenichunga, amenilinda kwa mambo mingi, na bado namuomba, but sina ile papa sina sema niko na ushirika tunashiriki hapa ama nini yangu niko saa hizi, niko independent.
Ndio. Naam. Naam.
Ile niko hapo katikati, lakini natambua kuna Mwenyezi Mungu, unaona. Sasa ile reason nilifanya nika nini, niliangalia, nimeangalia Wakristo, hata kama nilizaliwa huko kwa Ukristo, nikakuja hii pande ingine kidogo nikapata kuna Waislamu walinikwaza. Kenye nilikuwa na expect like maybe nisipate, nilikuwa naona huku nikapata hata huku inafanyika, unaona. Juu kulingana na mimi kenye nilikuwa nimeelezewa, nilikuwa nimeelezewa Muislamu si mlevi, si mtu anafaa kunywa pombe. Muislamu hafanyi kufanya usherati, hafai kufanya usherati. Muislamu hafai kufanya ukafiri. Unaona eh? Na Muislamu si mtu mkora mkora. Mimi na mbili, Muislamu ni mtu straightforward. Okay, nikisema hivyo wacha niseme ni Uislamu, wacha niseme, unajua kama mimi nikifanya kitu sifai kusema ni hiyo dini ama ni hiyo hiyo itakuwa ni mimi. Unaona eh? But nimefuatilia nikafuatilia nikapata siku hizi unapata kwanza kwa kulingana na mimi nilikuwa naamini sana sana wale watu wako deep sana kwa Uislamu sana sana ni waria kulingana na mimi eh. Ndio unajua sasa I think ameguru akijua hiyo ndio Uislamu ama hiyo ndio dini yake, unaona eh. Sasa mimi nikifanya nitakuuliza swali moja kwanza. Ukiwa Muislamu, unajua hakuna dhambi ndogo na kubwa. Ni kweli kwa Mwenyezi Mungu.
Kwetu kuna dhambi kubwa na kuna ndogo.
But mbele ya Mwenyezi Mungu yote ni dhambi.
Yote ni dhambi, lakini hata adhabu yake haiwezi kuwa the same.
Ni dhambi.
Kwa mfano kufuru, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kusema ni wawili ni watatu, hiyo ni dhambi kubwa zaidi. Unaona? Na zinafuatana kila moja, na ndio maana Mwenyezi Mungu hawezi kuleta hukumu ya dhambi zote iwe ni moja. Hata kwenye vitabu kuna watu wa kupigwa viboko, kuna watu wa kuuawa, na kuna watu Mwenyezi Mungu ameeleza tu wengine wataadhibiwa siku ya mwisho itakuwa hivi na hivi. Kwa hivyo yeye hajaweka kila kitu sawa.
Sasa mimi okay, sitataja majina ya mtu wala niseme ni sehemu gani alikuwa anafanya. Okay, mimi sitasema hata ni msikiti gani yenye after kusilimu ile msikiti yenye nilikuwa nimeanza madrasa vitu kama hizo nini nini. But sasa ulipata yule mkubwa alikuwa anatusimamia ametuingiza kwa vitu zingine, unapata unaona hizi ni vitu za ukora ndani ya msikiti. Sawa sawa. So mpaka najiuliza hii kitu naona inafanywa kule kwa makanisa, Tena hapa nimekuja kutafuta hii dini ndio nielewe Uislamu ni nini, nifuate hiyo dini kama venye nimeelezewa, nilikuwa nimeelezewa, nimeambiwa iko hivi. Tena nimeanza kupata mwenye anafaa kuniongoza, asaanza kunionyesha ukora mbili tatu wapi kwa hii dini, unaona eh? So mimi si kidogo ni wacha niseme niliingia kwa hiyo nini kidogo, but kuna yenye niliacha kwa hiyo ni wakiendelea na hiyo, mimi nikasema wacha Mwenyezi Mungu asinipige kiboko, hata kama atanipiga yangu isikue kali kama yao hao wenye wanaendelea wakijua ni dhambi wanafanya nini wanafanya, mimi nikajitoa.
Mimi nakuomba tu useme nini kilifanyika hasa, nini kilifanyika ukaona hiki sio Uislamu kabisa. Wewe sema tu.
Kenye niliona ni hiyo si Uislamu ama ni dhambi, ni kuambiwa ufanye vitu kama wizi ndani ya msikiti, na mwenye anakuongoza si mtu wa nje, ni shehe mkubwa.
Anakuambia uibe msikitini.
Yani anakuwa hata anakuongoza mpaka anawapangia kenye mtafanya ndio afaidike maybe yeye mwenyewe, na nyewe anapata maybe akifaidika na yeye anawarushia kitu kidogo, but ile kufaidika yake kubwa ni yake, unaona. Ni kama unapata churches, kuna wale pastors unapata anafanya mpaka pale akawa kuna contain anajua ati mafuta ya kufanya nini juu kupea watu manyota, na yote ni ukora, ni vitu haziko inamunini yeye mwenyewe ndiye asaidi. So ndio unapatanga wafuasi wa pastor wanakaa Kayole, yeye anakaa Karen. Unaona eh? Yeye anaenda na ma V8, hata una fare ukitoka kwa hiyo kanisa, hata una kitu ya kwenda kukula pale. Sasa mimi nikaangalia nikasema kulingana na mimi, nikasema wewe Mwenyezi Mungu, wewe juu unanijua na mimi ni mwenye dhambi. As long as mimi ni kiumbe binadamu hivi, ni mtu nitafanya dhambi leo, but nikasema ni wacha mimi niende mbele ya Mwenyezi Mungu nimuombe anisamehe kwa kenye nimekosea, juu mimi ni mwenye dhambi na niko kwa dunia yenye imejaa nini dhambi, unaona.
Unajua umeanza vizuri, nimekupa muda ukaeleza vizuri ili niweze kupata picha kamili.
Ni
Pale mwanzo ulianza kwa kusema ulikuja huku ukidhani kuko sawa, ukakuta mambo yanayofanyika ni kama yale uliyoyaacha kule kanisani.
kweli. Yeah.
Sasa mimi nikwambie tu, mmalizia tena vizuri ukasema kuna tabia za watu binafsi ambazo huwezi kuzichukua kwa hukumu dini kwa jumla, si ni kweli?
Yeah.
Uislamu ukisoma hii Qur'ani, Uislamu umekataza wizi, Uislamu umekataza zinaa, Uislamu umekataza kusengenya, Uislamu umekataza hiyo sema kufuru, yani ulevi, zote hizo Mwenyezi Mungu anasema ni kazi ya shetani hapa. Sasa wewe kile ambacho ungefanya, ulitakiwa kufanya ni hiki, ni kumuuliza yule, je, hichi tunachokifanya Qur'ani ama Mwenyezi Mungu anaridhia? Usikie majibu yake. Na ukiona hata nafsi yako inakataa, ondoka pale, nenda sehemu nyingine, nenda msikiti mwingine, utafute shehe ambaye ataweza kukuongoza vizuri na kupatia elimu ambayo iko kwenye vitabu ambayo inafaa. Kwa hivyo wewe ulifanya makosa ya kuacha Uislamu kwa ajili ya makosa ya Muislamu.
Haya, sasa kwa hiyo tukirudi hapo nyuma kidogo, mimi after kuingia kwa Uislamu, after kusilimu nikaingia kwa Uislamu, ile kitu iliniuma sana na nikatoka na wacha niseme na uchungu. Si nilikuwa nimefanya research yangu vizuri, si ati nilitumbukia tu ama nikaingia tu once. Nilikuwa nimefanya vizuri research yangu about Uislamu ni nini, unaona eh? Sasa mimi Uislamu, hiyo kuingia kwa Uislamu, mimi ilifanya nikakosana na my dad na wazazi wangu mpaka wakanifukuza nyumbani. Ati wewe umeenda kujoin community ya Al-Shabaab mpaka utakuja kutuua. But nikakuwa mpaka napishana na babangu namwambia Uislamu sio hivyo. Unashika vibaya. Kwanza nimepata Uislamu ni mandugu, yani watu wako na ile wanapendana sana, na kenye unafunzwa pale haufunzwi kwenda kuua mtu, unaona. Ambapo baba yangu ambaye saizi ni marehemu alifariki last year, nilikaa nje miezi kama 5 juu ya Uislamu, juu ya kusilimu mimi mwenyewe, unaona hapa, juu ya kusilimu. Na nilihangaika kama ni about hiyo kukaa nje ama kukosa mahali ya kukaa ama kukua nimekosa mpaka mahali kitu ya kukula saa zingine niliumia juu ya hii dini, juu ya dini ya Uislamu. Sasa nikiwa hapo hapo juu nimevumilia hivyo na nilikuwa nimejitolea, mimi nimeamua ninaingia kwa dini vizuri. Nimeanza kufunzwa madarasani nini vitu kama hizo. Tena nikaanza kujiuliza kule kwenye nilitoka na huku mbona naona haya, kama saa zingine unapata tukienda okay, no, I think wacha niseme kitu moja. I think nilikuwa nadhani kubaguana iko kwa Wakristo peke yake. Kwa Mkristo ukiwa mfuko uko sawa ama unafanya kazi ya maana utapewa heshima, mpaka utawekewa kiti pale mbele. But ile kitu nilipenda kwa Uislamu nilipata Hata mkubwa mgani akuje time ya swala, wewe umekuja umechukua line au hata aondokewe ambiwe aende wapi? So kwa msikiti sisi wote kila mtu ni
Sasa mimi nakushauri kwa sababu ulikuwa umefanya research na labda pia uliteleza kidogo kutokana na binadamu. Kwa nini usirudi usilimu alafu tuanze hii safari tena upya, tuendelee vizuri, upate elimu nzuri sehemu ambayo ni yenye kuaminika?
Before tufike hapo, ningependa unijibu swali moja kwanza. Siku hizi mi ni mtu saa zingine unapata naambiwa na marafiki, njoo hapa tuangalie mpira kwa club. Maybe nikifika pale nifike hapo nitaitisha maybe juice yangu ama soda yangu, maybe sitaki, mimi si mtu hizo mapombe kutoka kitambo, unaona. But unapata mtu mzima unapata na kanzu yake kwa klabu ameshika pia.
Mimi sijawahi kuona.
Mimi nimeona kabisa.
Ha? Huko sijaiona, ila najua katika nchi zingine, sababu kanzu kuna nchi ni vazi tu la kawaida.
Vazi tu, hata ukienda Mombasa
Unaona, ni vazi la kawaida. Ukienda hata Syria, Lebanon, Nigeria, wapi, ni mavazi tu ya kawaida.
ni vazi tu.
Haya ni mavazi ambayo kusema zingine yanachukuliwa ni mavazi ama ni tamaduni za watu.
Hata hapa Mombasa wasiokuwa Waislamu huvaa
Umeelewa? Ila mimi sijawahi kukutana na Muislamu na kanzu kwa baa ama anaingia kwa baa.
saa hizo
Mimi sijawahi kuona. Nimewahi kuingia klabu, nimewahi kuingia na kufanya hizo vitu vyote, ulevi na nini zamani. Sikuwahi kuona Muislamu mlevi na kanzu kwa baa. Lakini walevi Waislamu wapo. Tuelewane. Waislamu walevi wapo ambao wameenda kinyume na Qur'ani. Qur'ani imesema usinywe, wao wakaamua kunywa. Umenielewa? Kwa hivyo wao wanachokifanya ni kuuchafua Uislamu, lakini sisi tunasafisha Uislamu kwa kusoma maandiko ya Mwenyezi Mungu ambayo yamekataa ulevi.
Okay.
Umeelewa?
Hapo nimeelewa. Haya.
Sababu tukianza hakuna mtu amekamilika 100%. Mimi kama Ramadhani na madhaifu yangu, wewe kama wewe una madhaifu yako, huwezi kuwa 100% ati huna dhambi, si ni kweli?
Kweli.
Lakini tunachokifanya ni kurudi kwenye vitabu vituongoze, utubu kwa Mwenyezi Mungu, uombe msamaha mara kwa mara na ujitahidi kukaa katika njia sahihi.
Kweli.
Sasa wewe usingerudi nyuma. Labda ulikuwa huna rafiki wa karibu wa kumuuliza kwenye simu, hapa inatokea hivi na hivi, kweli ni haki rafiki yangu? Akakwambia hapana, hiyo haifai, njoo huku tuongee. Hiyo labda ulikuwa huna.
Asikuwa naye. So nilifanya uamuzi wangu.
Sasa ndio umeshapata marafiki hapa, ushapata marafiki
Nilifanya uamuzi wangu kivyangu, alafu ile
out of emotions. Out of emotions.
yeah, exactly.
Sasa wewe usilimu, tuanze tena safari. Uko tayari?
Okay, umenipeleka mbio, nilikuwa na swali lingine. Umenipeleka swali ya mwisho basi. Swali ya mwisho niulize kama venye niliuliza ama venye nilikuambia hakuna dhambi kidogo au na ukani hapo umenielezea Kwa juu vitu mingi kwa Uislamu inaambiwa ni haramu. Kukula vitu kama tuseme miraa, kwenda kilabu pataka mtu akunywe pombe, hiyo ni haramu.
Ni haramu hizo.
Juu unapata watu wengi wenye najua ni Waislamu, anasema mimi sikunywi pombe, lakini anakula nini?
Unakula miraa.
Anakula miraa.
Hiyo miraa inalewesha ama ileweshi?
Inalewesha.
Kileo chochote katika Qur'an ni haramu. Sio mimi kazi yangu kusema hii ni hakuna yoyote ambayo inabadilisha akili inalewesha ni haramu.
Ni haramu.
Kuna mtu anaanza kula saa 10, saa 9:30 anaanza kula hiyo miraa na mogoka. After 30 minutes kuna adhiniwa msikitini, Allahu akbar, Allahu akbar, hayya ala swala, hayya ala swala, watu wanaitwa kusali. Huyo mtu ataenda kusali?
Haiwezi enda.
Sasa hiyo na sijui inaitwa taksin, sijui amejaza hapa shavu kama kapigwa ngumi. Ataswali?
Hata swali.
Kwa hivyo anafanya kitendo ambacho kinamzuia yeye kusali.
Kweli.
Haramu.
Okay.
Na hata akitema already akili yake ishavurugika, si ni kweli?
Kweli.
Qur'an imesema usikaribie swala ikiwa wewe ni mlevi. Umenielewa? So wewe kama unatumia miraa yako, wewe jua tu ni haramu, lakini haikuzuii kuwa Muislamu. Uwe Muislamu lakini ujitahidi kuacha.
Ujitahidi kuacha. Ila ni haramu, ukijitahidi kuacha usiendelee nayo, lakini ni haramu, haikubaliki ni. Okay. Okay, I think nimekuelewa vizuri. Na kulingana mimi sasa hivi vile nimesimama hivi kivyangu na vile nimekuwa nikijiombea, yani nikiendelea vizuri na Mwenyezi Mungu, hata kama si waju.
Naam.
Acha nikwambie, I think according to mimi, dini ni kitu ya kukushikanisha, ama mahali tuseme mnaabudu Mwenyezi Mungu mkiwa pamoja.
Lakini sikumaanisha dini, unaweza kuwa uko kwa dini lakini na wewe na Mwenyezi Mungu mko mbali sana. Juu ile ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, maybe unaingia, lakini hapa hauko clean. Ama mawazo yako na Mwenyezi Mungu iko mbali sana. Ni kama wenye nimekuambia wenye walikuwa wanafanya hizo vitu, mtu ukimwona ni shehe mzima, ni mtu wako hivi na hivi na hivi, unaona eh? Mpaka unapata hata vitu zingine unapata mpaka anafanya akishatoka hivi kwa msikiti tu hivi anaenda kufanya mausherati zake, na ni mtu mpaka ako na bibi na nini, unaona? So mimi kivyangu nika make judgment, nikajiuliza kama nimeona kitu kama hii, nilikuwa naona kule tena huko nilikuwa nadhani ndio at least nita nini vizuri na nielekezwe vizuri. Mwelekezi mwenye nimetumwa mwenye nimepewa naona ananielekeza njia yenye ambayo ni kama na waste time yangu, unaona.
Unasema niambie, kulingana na mafundisho ambayo unasikia Qur'ani inafundisha, inakwambia Uislamu dini ya haki, sababu ushaona na kwingine hujaona kama hata Mungu ameridhia, wewe unaamua kwenda wapi?
Kulingana na mimi saa hizi nikaamua uamuzi wangu
Kati ya Uislamu sasa tuseme na ulizaliwa haya, Ukristo na Uislamu, ukiambiwa leo chagua kwa kufuata vitabu, utachagua dini gani?
Ukristo. Kwa kufuata vitabu, ile kusema tu ile ukweli na vile nilijionea mimi ile kwanza ile nini yenye nilijionea hiyo time nilikuwa nilikuwa Muislamu kwa hiyo time eh. Hata sasa hiyo kitu wacha sasa kudanganya, na nafikiria sana na nimekuwa nikifikiria sana. Mimi kama nikwambia nikurudi, narudi kwa Uislamu.
Rudi tu sasa.
Sitasema nitarudi kwa saizi, nitahitaji maybe muda ama tukue maybe uni direct kwa mtu maybe naweza muuliza maswali zingine maybe kidogo 1 2 3 maybe.
Jamia Mosque unajua iko wapi?
Jamii anajua iko hapa.
Fika pale information center hapo, ukiingia tu kwa gate kuna ofisi hapo information. Ukienda mbele kuna ofisi ya dawa. Hawa wanahusiana tu, yani mambo yao sana sana yanahusiana na kulingania watu Uislamu, kuwaelimisha Uislamu. Kwa hiyo so ukifika pale una maswali yako utajibiwa. Ukitaka kuwa Muislamu vile vile watasilimishwa. Baada ya kusilimu watakuanzishia darasa pale, utaanza kusoma tena free.
Unajua hiyo yote kweli kweli.
Kwa hivyo sisi ni ile tu tumekuzindua, rudi nyumbani. Wacha kukaa huko nje.
Na niko nje kwa saizi eh.
Maana uko nje unapigwa na baridi, sio vizuri.
But ile ni, okay, niko na swali lingine hapo kidogo ilinitajia kidogo pale. Hii swali wajua sasa niko nimeanza ile madrasa tu.
Naona pastor amepandisha huko nyuma. Nasikia anaongea tu mambo ya Israeli, Palestina. Na anaongea hayo yote sababu tuko hapa. Anapiga kelele, anaongea kwa sauti kubwa ili kuvuruga, lakini tunaelewana tu.
Ile kitu naweza sema mi kulingana mimi kwa saizi eh. Najua nikijiangalia vizuri mahali niko na vile nilikuwa nimeingia kwa dini na vile nilikuwa nimeanza kama ni wajua sasa nilikuwa process ya kufunzwa swala, prayer ya kusali, yani wewe mwenyewe unaweza jiombea eh.
Naam. Unakumbuka nini?
Ni kama zilivurugika kabisa.
Zimefutika.
Ah, zimefutika nazo zilienda.
Memory card imefutika.
Sasa niko nauliza hivi. Kwa hiyo bado kuna kitu tulikuwa nafunza tunaambiwa, na hiyo kidogo sikupata mtu wa kuuliza eh. Nikaambiwa ati kwa swala ama kwa Uislamu kuna majini wazuri na majini wabaya. Sasa hiyo kidogo mimi najua jini ni jini. So kidogo hapo nikakuwa na ile mushki najiuliza jini atakuwaje ati kuna huyu jini na jini mwingine, ati kuna jini different, unaona eh? Jini mimi naamini jini ni jini.
Ona mimi kwanza jini ni nini?
Jini. Jini ni kama ni jini ni kiumbe tu fulani kenye naweza sema, lakini si hakina mwili kama yangu.
Kimetoka wapi?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu aliumba vitu vibaya. Maana maandiko yanasema kila alichokuwa kiumba anasema ni kizuri. Kwa hivyo kama jini ameumbwa na Mungu, Mungu aliumba kiumbe kibaya au kizuri?
Kizuri. Hapo umenikoroga kidogo, hapo umenichanganya.
Lazima uchanganyikiwe. Yaani bila kuenda hivi wala hivi, majini ni viumbe wameumbwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya ibada. Qurani 51:56, sikuumba majini na watu ila wapate kuniabudu. Kwa hivyo majini wema wanamwabudu Mwenyezi Mungu. Na kuna majini wabaya ambao walikaidi amri ya Mwenyezi Mungu, ambao wana mashetani, wanaitwa mashetani. Jini, shetani.
Jini shetani.
Hao ndo wabaya. Pepo wachafu. Sababu kuna pepo sio wachafu.
Ukisoma katika Marko 3:11, Biblia inasema na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiye mwana wa Mungu. Kwa hivyo wameitwa sifa ya wachafu, wachafu, pepo wachafu. Uchafu ni sifa, ukioga kwani unakuwa mchafu?
Ukioga uko mchafu.
Kwa hivyo ni kitu ambacho kinakuja baada, ni kitu kinapatikana baadaye, baada ya ule wasilia. Ni sifa inakuja baadaye. Umenielewa?
Kweli.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliumba majini wema, baadaye wao wenyewe walipewa hiari kama wanadamu. Kwani nikikuuliza wewe, kuna wanadamu wazuri na wabaya?
Hapana, binadamu tu ndiye anaamua kuwa mbaya tu, yani kuna watu wabaya?
Kwa hivyo kuna watu wabaya. Mungu aliumba watu wabaya.
Hapana.
Ubaya si ni mtu anaamua kufanya, na ukiacha unakuwa mtu mwema.
Kweli. Unakuwa mzuri.
Hasa kwa nini ushangae majini wakati wewe katika watu, yani katika jamaa zako wanadamu kuna wabaya na kuna wazuri? Kwa nini unashangaa majini?
Okay, hapo kidogo.
Katika human race kuna wema na waovu, si ndio?
Na waovu.
Umewahi kushangaa ni kwa nini? Ukasema sitaki kuwa mtu tena, maana katika watu kuna watu wabaya.
Hapana, sijaifika hapo.
Lakini unashangaa unasikia kuna majini wazuri na wabaya.
Yeah.
Ni kwa sababu ni viumbe wameumbwa na Mwenyezi Mungu, wakapewa hiari ya kufanya mema na mabaya kama sisi wanadamu tulivyo. Wewe leo ukiamua kufanya mabaya unafanya, ukiamua kuwa mtu mwema unafanya mema. Sawa? Majini ni viumbe, ila hatuwaoni, wao wanatuona. Katika hao majini wale waovu wanaitwa mashetani.
Ndio mashetani.
Wale waovu wanaitwa mashetani.
Wale wazuri
Ni majini tu. Na katika wanadamu kuna wanadamu wanaitwa mashetani. Unajua hivyo?
kuna
Katika watu kuna mashetani pia.
katika watu. Kuna mashetani wazuri, unapata mtu ameambiwa huyu amealishiwa na mashetani.
Sio kuingiwa. Mtu mwenyewe tu kwa tabia zake unaambia huyu ni shetani.
Ni shetani. Kweli anafananishwa na shetani kweli. Yeah.
Matendo yake ni ya kishetani.
Ni ya kishetani kweli, kweli.
Shetani ni nini? Ni sifa. Ni sifa. Ushetani ni sifa ya mtu mwovu, ima jini au binadamu.
Kweli.
Ndio maana watu wakisoma katika kitabu cha Mathayo 16:23, Yesu anamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, kwa kuwa huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Kwa hivyo ukiachana na mawazo ya Mungu, yemo kashika ya kibinadamu ambayo yanapingana na mpango wa Mwenyezi Mungu, ndio hapo unapewa sifa ya shetani kulingana na Biblia.
Haya, acha nikurudishe nyuma kidogo, kuna kitu nimekumbuka hapa. Kitu ingine nililana nikasoma vizuri na ikanisaidia kivyangu, eh. Naona nilianzia kusema sina dini. At least hapo umenielimisha hapo. Hiyo nimeelewa kidogo. Hiyo umeniexplain vizuri. Haya, nilikuwa nasema hivi. Ile kitu mimi nilikuja kujua ama hata nimefuata, nimefanya research yangu vizuri. Nikisema mi si Mkristo, kwanza nilitoka kwa hiyo ni ya kusema ati penye tulikuwa naomba kitambo, unajua sasa tulikuwa naomba hiyo mapema maombi ya Baba yetu uliye juu mbinguni, juu ufalme ukuje na njia juu ya Kristo, juu nini, unaona eh? Sasa mimi nikakuja nikajua kitu ya kwanza Yesu. Hapo naona naamini kabisa kabisa, sibishani na hiyo. Yesu sio Mungu. Ndio after kufanya research yangu vizuri nikuja kuona Yesu sio Mungu.
Sio Mungu. Ndio.
Unaona eh? So hiyo kitu imenipiga vita sana nikienda kwa Wakristo ni wakiniambia wanasema wananiuliza wewe kama sio hivyo basi wewe ni maybe wewe ni Muislamu. Naambia hapana. Na pale najaribu kuelimisha mtu ama kuonesha mtu mbona Yesu. Haya, nikamuuliza swali moja. Okay, kwa hiyo nao nilifunza rafiki yangu tu Muislamu aliniuliza maswali na kweli nikaona ina make sense. Akaniuliza swali moja. Kama Yesu na hapo hiyo nao hata ndio nilishika vizuri sana. Akaniuliza kama Yesu ni Mungu, Yesu si alienda akasulubishwa msalabani na akakufa siku tatu. Nikajiuliza yenyewe kama alikufa siku tatu na dunia ilikuwa inaendelea kwa hiyo time juu kila kitu ilikuwa inaendelea juu Yesu alikuwa amekufa. Sasa na Yesu amekufa hapa, Yesu nikamuuliza yule Yesu amekufa, nani alikuwa anatoa Hizo riziki za kila mtu ulimwengu na amekufa.
Nani alikuwa anaendesha ulimwengu?
Wajua hiyo swali niliuliza Mkristo akashindwa kunijibu.
Hawezi kukujibu, na akikujibu atakudanganya tu, kwa sababu hata hapo tunaambiwa kwenye pale msalabani amelia Eloi Eloi lama sabakthani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha?
Alishindwa kunijibu.
Pale msalabani Yesu analia, ameachwa na nani?
Na Mungu.
Mungu upe alimwacha kama yeye ni Mungu? Brother, silimu, kuwa serious na maisha. Silimu, tuanze kusoma dini
Wewe unashiriki wapi? Msikiti yako wapi?
yoyote, jamia, popote, ukienda Mombasa wapi. Mimi ni mtu wa kuzunguka, mimi nikiguna njia kwa ajili ya kufundisha na kwenye biashara zangu.
Kufundisha dini.
Popote mimi naingia msikitini na swali. Lakini kwa kuwa mimi nataka nikusaidie wewe, nitakufanyia connection hapo Jamia Mosque. Utaenda usome na utapata masomo ya bure. Kama kuna shida yote kuhusiana na Uislamu, unipigie simu, nitakupa namba yangu, unanipigia.
Haya, I think kwa hiyo itakuwa sawa sawa. Na sitasema niende maybe kwa leo. Wacha nifikirie tuseme 1 2 3 about hii weekend peke yake. Next week majaliwa
Haina shida, unasilimu hapa, alafu baadaye utafuatilia.
Baadaye. Utatupigia baadaye.
na utakuwa umeniharakisha kwa hiyo uamuzi.
Sitaki kukuharakisha, sitaki kukulazimisha.
Ndio unaona, unaona nimesema yeah.
Ila ujue ukifa usiku kama hujasilimu, watakutia kwenye sanduku, waimbe nyimbo nyingi, alafu watakuzika vibaya sana yani. Utaenda kuchomwa.
Ndaenda kuchomo.
Labda pengine alisahau kusilimu ni nini?
Eh?
Pengine alisahau kusilimu ni kitu gani yani?
Unakumbuka shahada?
Iko maneno niambiwa niseme.
Hebu jaribu kuyakumbuka tuone.
Huenda alisahau, ndio maana anaona ugumu kusilimu.
Hey.
Alisahau hayo maneno.
Hebu njoo mfundishe kidogo.
Na niko na swali ngoja, niko na swali moja.
Huenda utajibiwa tu, ni mwalimu pia.
Haya ndugu, karibu. Na
Na nasilimu sasa ama sisilimu?
Na ulazimishwi.
Sisilimu.
kwanza hata kama hutosilimu, lakini vizuri kutukuelezee kwamba mtu anaposilimu anakuwa anafanya kitu gani. Mtu, neno silimu lina maana ya kujisalimisha, yani kusalimu amri. Unaposikia kwamba mtu amesalimu amri, yani huyu mtu amesilimu, inamaanisha amesalimu amri.
Amri.
Kwa hivyo unaposilimu, in simple terms tunamaanisha umesalimu amri. Kwenye Kiingereza, you have submitted yourself to the Lord. So kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake na kumwabudu yeye peke yake na kumtakidi Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, hii ndio maana ya kusilimu na hii ndio maana ya kuitwa Muislamu. Muislamu ni mtu aliyesalimu amri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwabudu yeye peke yake. Sasa kimaandiko, tukifungua Quran sura ya 112 inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sema, Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Say, God is only one. Mwenyezi Mungu mkusudiwa, hakuzaa wala hakuzaliwa, na hana yeyote anayefanana naye hata mmoja. Hebu tumwangalie Yesu katika Biblia. Maneno haya ya kusema Mungu mmoja, Yesu ameyasema au hajayasema? Yohana 17:3, uzima wa milele ndio huu, watu wote wakujue wewe Mungu wa kweli tena wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Na hiyo ndio imani ya Kiislamu. Kwa hivyo katika imani ya Kiislamu Mwenyezi Mungu ni mmoja tu na Yesu ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu, kama ilivyosema katika Yohana 17:3 kwamba Yesu ametumwa na nani? Na Mungu. Sasa huyu hawi Mungu, huyu anakuwa ni mtume wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Katika kitabu cha Waebrania 3:1, enyi ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani wa maungamo yetu Yesu Kristo. Kwa hivyo huyu ni mtume, unaona? Na uamini mitume wengine, mfano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umwamini, umwamini Mtume Musa, umwamini Mtume Ibrahim, wote Ni mitume wa Mwenyezi Mungu, hatutofautishi baina yao, tunawafuata wote. Unaona? Sasa unaposema utafikiria, ina maana bado hujaelewa kama Mungu ni mmoja. Maanake huo ndio msingi wa Uislamu, kwamba mtu anaposilimu anakuwa anakubali ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake. Kwa hivyo tukupatie muda ufikirie kwamba huyu Mungu ni mmoja. Yani bado hujaelewa kwamba huyu Mungu ni mmoja yani.
Naamini Mungu ni mmoja.
Sasa na hiyo ndio tayari ndio gateway ya kuingia katika Uislamu. La pili, je, unamwamini kwamba Yesu naye alitumwa na Mwenyezi Mungu?
Kwa hiyo naamini. Kwa hiyo naamini.
Sasa shida iko wapi? La mwisho, la mwisho. Unaenda kuwaza nini? La mwisho, je, unaamini kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa Mungu naye? Na Ibrahim na Musa na Zakaria, Yusuf?
Hao wote ni mitume naamini.
Sasa tayari hiyo peke yake.
Haya. Ngoja ile kitu imefanya niseme nitafikiria.
Naam.
Kitu ya kwanza baba yangu kwa saizi hayuko, ni marehemu. Na kwa saizi vile nilibaki na mama yangu na kidogo akanina hiyo nini kaleta shida sana kidogo, hata nime step out kidogo.
Naam.
Lazima nikuwe na kikao kidogo na my mom nijaribu kumuelimisha, ndio hata nikiingia sikuwe na ile pressure pia nimpoteze.
Ambaye si Muislamu
Ambaye exactly
akueleze kuhusu Uislamu.
nimueleze, nijaribu kumuelezea, nimwambie dad, mama, hata nikikuwa hivi usikuwe na shida nawe, niko vizuri. So ndio nimesema
Kwa hivyo unaomba ruksa kutoka kwa mama.
kidogo nataka meeting kidogo na my mom, naona nitakuwa sawa.
Unajua kuna kitu mimi nakushauri. Mtu anasilimu, wewe kaficha imani yako, ongea naye kama vile hujasilimu, lakini wewe unajua umeshasilimu.
Hey.
Utakuwa umeokoa nafsi moja. Silimu, weka imani yako moyoni, alafu uende uongee na mama polepole polepole, usimuoneshe tu pa nimesilimu.
Okoa mama pia. Mrudishe pia umweke katika njia.
Sio hivyo bwana. Kila kitu na hekima yake, ama vipi?
Yani hata itakuwa ati kusilimu, itakuwa ile anajua nimerudi na anajua nisha. Unaona, juu hapo nipe muda kidogo tu.
Sawa, kwa hivyo tukupe muda kwanza. Chukua namba ya huyu, alafu tutakupigia simu ama utampigia, alafu mengine tutapangilia vizuri. Nataka nimuulize pastor maswali kidogo hapa, maana naona kaamua kupandisha sauti ili kuvuruga, lakini ndio hivyo, kila mtu ana hii inaitwa speakers corner. Kila mmoja ana la kwake.
Sawa sawa.
Kwa hivyo inshallah, mpendwa mtazamaji, tunaendelea na dawa na inshallah tutakuwa tunaletea yale ambayo tunaweza kuyaleta. Wabillahi tawfik, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.